Hakuna kitu ambacho kinaumiza sana kama wivu katika mapenzi, na mapenzi hayo haswa pale ambapo mnakuwa mmeshaachana. Leo hii ulikuwa na mpenzi wako na muona mpenzi wako wa zamani amepata mtu mwingine, basi hilo jambo huwa linaumiza kweli kweli. Na sisi tumejionea kwa Sarah. Sarah na Harmonize walikuwa ni watu ambao wako serious sana. Watu wengi tulihisi kwamba wawili hawa huenda wakafika mbali, kwa sababu Harmonize alikuwa tayari ameshafunga ndoa na Sarah. Sarah amebadili dini na vitu kama hivyo. Sasa imagine kwa jitihada zote ambazo Sarah alizifanya kwa Harmonize, na inasemekana kwamba hata kipesa pia alikuwa anamsaidia sana Harmonize kipindi kile ambacho ametoka Wasafi na vitu kama hivyo. Inasemekana kwamba Sarah nyumbani kwao wana pesa sana. Sasa imagine maumivu ambayo Sarah sasa hivi anapitia, kwa sababu sasa hivi Harmonize ame move on na ana mpenzi mwingine, na mbaya zaidi na yeye ni mzungu kama vile ambavyo Sarah alikuwa. Sasa hili jambo linamuumiza sana Sarah, na amekuwa ni mtu ambaye mara kwa mara anaposti sana Instagram akiashiria namna gani ambavyo anaumizwa. Mwanzoni kabisa ambavyo Harmonize alikuwa na Kajala, Sarah alikuwa sio mtu wa kuumia sana, lakini Sarah baada ya kuletewa mzungu mwenzake amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana Instagram, na posti zake nyingi sana zinaashiria kwamba anaumizwa na vitendo ambavyo Harmonize anavifanya. Sasa kupitia Instagram, Sarah ametuma ujumbe mwingine tena. Amekuwa akituma jumbe mbalimbali kwa Harmonize, lakini sasa hivi ameona Harmonize anampanda kichwani kwa kuposti video mbalimbali kama ambavyo umekuwa ukimfuatilia vizuri Harmonize. Harmonize amekuwa akiposti video mbalimbali akimsifia mpenzi wake huyu mpya na vitu kama hivyo. Sasa Sarah ameona isiwe kesi, na moja kwa moja kupitia Instagram ameposti posti ifuatayo. Amesema kupoteza heshima kwa mtu mara nyingi sana ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu unakuwa haumchukii mtu, lakini hauhitaji tu kuongea naye wala hauhitaji kumfikiria tena katika maisha yako. Inamaanisha mmemaliza. Hilo ndio jambo ambalo Sarah anahitaji sisi tufahamu kwamba of course hamchukii Harmonize, lakini ameamua tu kumpotezea heshima kwa kutoongea naye tena wala kutomfikiria tena. Hayo ndio maamuzi ambayo Sarah ameamua kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi Harmonize anaonekana ame move on, lakini huenda anahitaji kuongea na Sarah kwa namna moja au nyingine, lakini Sarah amesema kamwe hatokaa kuongea na Harmonize kwa sababu tayari amemshushia heshima. Na juzi kuna posti moja ambayo Sarah aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram akielezea namna gani ambavyo watu wanamsema. Sasa hivi Sarah, watu wengi wanamsema kwamba Sarah ameachika na Sarah hamfikii hata kidogo mpenzi wake mpya wa Harmonize. Lakini Sarah akaingia kwenye akaunti yake ya Instagram akasema kwamba mpenzi mpya wa Harmonize anakula makombo yake kwa sababu yeye ni queen na kila siku atabaki kuwa queen, hivyo hatishiwi na mpenzi mpya wa Harmonize ambaye mara nyingi sana sasa hivi watu wengi wamekuwa wakimfananisha Sarah pamoja na mpenzi mpya wa Harmonize. Wanasema kwamba hafikii kwa uzuri hata kidogo, kwamba Sarah hafikii kwa uzuri hata kidogo. Na Sarah alipoona hizo comments nyingi akaona isiwe kesi, akaanza kuwajibu watu mbalimbali na kusema kwamba ni kweli huenda hamfikii kiuzuri, lakini ajue tu na atambue kwamba anakula makombo yake. Hayo ndio mambo ambayo yanaendelea sana Instagram kwa sasa hivi, ni mambo ambayo yanaongelewa sana. Basi moja kwa moja hapo chini ni kuombe uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na Sarah, ushauri pamoja na kusubscribe hapo chini. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.